Karibu, mimi naitwa Audi Feserele Mtei, ni afisa mauzo wa kampuni ya KEEN Feeders. KEEN Feeders Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji pamoja na usambazaji wa pembejeo za kilimo na mifugo. Kampuni yetu hii makao makuu ipo Arusha. Kampuni yetu ina uzoefu wa miaka 20 kwani ilianzishwa mwaka wa 2005. Karibu sana. Sisi kwenye upande wa mkulima na mfugaji tuko kote kote, tunamhudumia na tunahakikisha kwamba anapata tija kwenye kila anachokifanya, aidha katika ufugaji au kilimo. Kampuni ya KEEN Feeders Company Limited inahusika na uzalishaji na usambazaji wa pembejeo zote za kilimo, ambapo hapa naongelea mambo kwenye kilimo, tupo kwenye mambo ya mbolea za maji, foliar fertilizer. Sisi tunatengeneza na kuzalisha wenyewe mbolea za maji ambazo mkulima anazitumia kupulizia kwenye majani yake. Tuna mbolea za aina tatu. Mbolea zetu zimesajiliwa na mamlaka husika TFRA ya kudhibiti ubora wa mbolea. Pia kwa upande wa mifugo, kampuni ya KEEN Feeders Limited tupo karibu na wafugaji, ambapo kampuni yetu ina deal zaidi katika uzalishaji wa madini pamoja na viinilishe au virutubisho kwa ajili ya kunenepesha na kukuza mifugo yao. Leo tuko hapa Mlimani City kwa ajili ya maonyesho ya Tanzania Poultry Show, ambapo kampuni ya KEEN Feeders Limited kwa kujali na kutambua umuhimu wa mkulima na mfugaji. Kwa upande wa wafugaji leo tumekuja kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu za KEEN Feeders Limited kwa upande wa kuku, ambapo tuna glucose. Hii ni kwa ajili ya vifaranga unapowaingiza vifaranga wako kutoka kiwandani, kutoka dukani, unawapatia glucose kwa ajili ya kurudisha nguvu, kuondoa uchovu ili waanze kuwafuga kwa tija. Kwa upande wa kampuni yetu hii tuna madini kwa ajili ya kunenepeshea na kukuza kuku. Hii inaitwa Broiler Premix. Hii hapa kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kukuza vifaranga na pia inatumika katika kunenepesha kuku. Hii inakuza na kuwanenepesha kwa haraka sana. Inaitwa Broiler Premix. Hii hapa ni premix ambayo inakuwa na virutubisho au viinilishe ambavyo ni vya msingi kwenye ukuaji na unenepeshaji wa kuku hasa vifaranga. Matumizi sahihi ya Broiler Premix tunaitumia kwenye chakula. Broiler Premix hii hapa ni kilo 2 unachanganya kwenye chakula kilo 200. Kama ni pumba ni mashudu umeyachanganya imefika kilo 200, basi unachanganya na hii pakiti moja kwenye chakula chako, unawapatia vifaranga wako wanaanza kula. Baada ya kuona ufanisi wa Broiler Premix, kampuni ikakaa chini ikabuni, ikaongeza teknolojia, ikajikuza, ambapo sasa tukaja na bidhaa ambayo inaitwa Broiler Boost. Hii hapa kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kunenepesha kuku na kukuza faranga, lakini hii hapa inatumika kwenye maji, unachanganya kwenye maji unaitumia na ina matokeo mazuri sana. Unatumia gramu 20 kwenye lita 20 za maji unapata matokeo yako mazuri. Hii wafugaji wengi wanaitumia, hasa wafugaji wa broilers kwa ajili ya kunenepeshea na kukuza kuku zao, lakini pia kwa vifaranga ni nzuri sana. Kuku unampatia kuanzia siku 7 na kuendelea, unachanganya kwenye maji na wananenepa na kukua kwa haraka. Lengo la kuja na hii Broiler Boost ni lipi? Lengo ni kwa sababu tunataka mfugaji afuge kuku wake, lakini pia wasikae muda mrefu bandani, kwani unapozidi kukaa bandani ndivyo gharama za ufugaji zinazidi kuwa juu. Mwisho wa siku mfugaji anakuja kuona kwamba biashara yake au ufugaji wake hauna tija. Hatukuishia hapo, kampuni ya KEEN Feeders Limited kwa kutambua kwamba kuna wafugaji pia wa kuku, kuna wafugaji wa nyama ambao ni Broiler Premix tumetoka kuielezea. Pia kwa wafugaji wa mayai, kuku wa mayai layers, tuna bidhaa inaitwa Layers Premix. Hii hapa ni premix ambayo unachanganya kwenye chakula chako cha kuku, haswa kuku wa mayai. Hii hapa unawapatia kuku wa mayai kuanzia wenye umri wa kuanzia miezi 4. Lengo lake kubwa hii ni kubalance hormones za kuku wako ili aweze kuwa katika mkao wa kuanza kutaga mayai. Lengo la hili hapa mara nyingi ni kubalance hormones za kuku wa mayai na aweze kutaga kila siku bila kukosa. Lengo ni mfugaji wa kuku wa mayai apate mayai kila siku. Kutokana na ufanisi na ubora wa Layers Premix, kampuni pia ikakaa chini ikaboresha teknolojia yake, ikaja na wazo na ikaja na bidhaa hii ya Egg Boost ambayo kazi yake inakaribia kuendana na Broiler Premix na hii Layers Premix, lakini hii ipo kwa upande wa maji, unachanganya kwenye maji, unapatia kuku kwa mayai na inafanya vizuri sana. Karibuni sana kwenye kampuni yetu, karibu sana Tanzania Poultry Show, tuje mjionee bidhaa zetu. Pia tukaja na bidhaa hizi kwa ajili ya kunenepeshea na kukuzia nguruwe. Hii inaitwa Vita Charge, unachanganya kwenye maji, inanenepesha na kukuza nguruwe kwa haraka sana. Wafugaji wanazifahamu, zipo masokoni, zipo madukani, kila mahali. Kutokana na changamoto na mabadiliko ya tabia nchi, mifugo mingi kuna baadhi ya madini au vitamini wanazikosa kwenye vyakula, hivyo basi kampuni ikaja na hizi bidhaa kama Pig Boost, kama DCP na DCP. Hizi hapa ni kwa ajili ya kuimarisha mifupa ya mifugo wetu. Kwa kuku, hii inasaidia kuku wache kudonoana, kuku wache kula mayai, Na pia kuimarisha mifupa. Inatumika kwa ng'ombe, inatumika kwa kuku, kwa nguruwe, unawachanganya kama maelekezo yatakavyokuwepo hapa. Na pia changamoto ilijitokeza kwa wafugaji hasa wa kuku wa mayai, kuku wao wanakula mayai bila sababu za msingi. Tuna Calciphos, hii ni calcium ya maji au DCP ya maji, ambapo unawekea kuku wako kwenye maji anakunywa kila siku kwa ratio ambayo imekaa vizuri, na kuku wanaacha kudonoana au kula mayai, na pia inaimarisha mifupa na inasaidia kwa ng'ombe wa maziwa kutoa maziwa mengi. Kwa nini kuku anadonoana? Naomba nitoe somo kidogo hapa. Kuku wengi wa mayai hasa layers wanapotaga mayai kunakuwa na matumizi makubwa ya madini ya mifupa haswa calcium. Hivyo katika kurudisha ile calcium, kuku inabidi aanze kula mayai yake au kumdonoa mwenzake. Lengo ni akitafuta yale madini calcium yako wapi. Sasa kwa nini tumkate kuku mdomo? Kwa nini tumchome kuku mdomo? Ni bora tuangalie namna ya kurudisha yale madini ya calcium ambayo yanapotea kwa kutumia Keen Calciphos. Hii hapa ni DCP ya maji, inafanya vizuri sana kwa wafugaji wa mayai, ni ya msingi sana. Pia kampuni yetu imekuja na bidhaa zingine nyingi. Tuna Amprolium hii kwa ajili ya kuondoa kuku kuharisha damu, inatibu coccidiosis na pia ina vitamin K3 inasaidia sana. Pia tuna Vitalite hii ni kwa ajili ya kubalance hormones za kuku, kumtolea mfadhaiko na kuku anakuwa anataga. Hii kwa wafugaji wa kuku wa mayai ni ya muhimu sana kuwa nayo kwa sababu inamfanya kuku awe katika hali ya kawaida, inasawazisha hisia au homoni zake, na hivyo basi mfugaji anaendelea kufuga kwa tija. Kampuni yetu sisi ipo Arusha na kwa hapa Dar es Salaam tuna mastore, tuna maofisi nchi nzima, tumetapakaa nchi nzima mpaka nje ya nchi kama Malawi, Burundi, Zambia tunafika. Bidhaa zetu kuna zinatambua, zinatambulika na pia bidhaa zetu zimesajiliwa na mamlaka zote husika na zimethibitishwa kwa ubora uliotukuka. Pia kampuni yetu inazalisha hii ni inaitwa chicken drinker, ni kwa ajili ya kuhifadhia au kunyweshea kuku maji. Tunazo lita 3 na lita 6. Ewe mkulima, ewe mfugaji, tafadhali fika kwenye maduka yote ya pembejeo za kilimo yaliyotapakaa nchi nzima. Bidhaa zetu zote zipo. Ukifika ulizia bidhaa za kampuni ya KEEN Feeders. Ni bidhaa zenye ubora uliotukuka kwa sababu tuna uzoefu wa miaka 20 kwenye tasnia hii ya kilimo na mifugo. Karibuni sana, asanteni sana, karibuni sana. Ofisi yetu ipo Arusha, makao makuu ni Arusha, tunakaribisha sana. Na pia tutakuwa na mashamba darasa, tunafanya kazi na makampuni ya mbegu ambapo tunawapatia mbolea zetu kwa ajili ya demonstration. Karibuni sana, karibuni sana sana, asanteni sana.